Nipo katika mita chache tu kutoka ufuo wa bahari Hindi, na kama unavyoona kuna wanyama wako hapa, lakini japo ni wachache. Pia kuna bata kule ambaye anajitafutia chakula, lakini chakula anachokitafuta labda kulingana na wakazi wa eneo hili la Chuda na kijiji cha Moroto, wao wanalalama kwamba maji taka ambayo yanapita hapa yamekuwa kero na kimazingira, basi wao wanahisi endapo mvua itakaponyesha basi kutakuwa na mkurupuko wa magonjwa. Alafu pia hapa ni pwani na kukiwa ni ufuo wa bahari Hindi, kuna mikoko ni tele, lakini katika eneo hili ambapo maji taka haya ambayo yanapita moja kwa moja kuingia mpaka ufuo wa bahari Hindi, hakuna mikoko ambayo inaweza kuendelea ama kumea. Kufikia sasa unaweza kuona mkoko mmoja kama huu umekwisha kabisa, na pale nyuma pia kuna baadhi ya mikoko kama mita 100 hivi ndio unaona mikoko inaanza kumea. Lakini pia wanasema kwamba biashara ya samaki ambao pia hunoga hapa kwa siku hizi hawawezi kupata samaki zao, imekuwa ni tatizo, na ndiposa wangependa basi serikali ya kaunti ya Mombasa, serikali ya kitaifa kuja kwa karibu na kushughulikia swala hili la taka ambalo limekuwa kwa muda mrefu. Nipo na mmoja wa kazi ambaye ni Daktari Mwinga wa eneo hili, ameishi hapa katika maeneo ya Chuda kwa muda mrefu. Labda tueleze mbona swala hili limedumu kwa muda mrefu?
Asante sana Bwana Mtalaki. Kwa jina ni Dr. Mwinga Choko ambaye ni chairman wa kikundi cha Clean Mombasa CBO, na sisi hasa ni wana mazingira na tunahamasisha umma na zaidi tunahamasisha serikali, hasa serikali ya kaunti, kwa sababu imekosa kuwajibika. Huu mtambo ambao umeuzungumzia ulikuwa kwa zamani, mimi nimeuona na macho nake, nimelelewa hapa, nimeenda primary school hapa, tulikuwa tukicheza hapa, maji yalikuwa masafi. Mikoko hii unaona ilikuwa misafi, samaki walikuwa wengi. Kwa hivyo sisi tumekuja kusudi kuhamasisha umma kuwa wana jukumu wao kusafisha hii beach, lakini pia county government ni lazima kwa mara moja itenge pesa za kutengeza au kurekebisha hii mitambo. Kwa sasa mimi kama daktari nasikitika kwa sababu wewe umesema ni maji taka, lakini haya si maji taka, hiki ni kinyesi haswa. Maji taka afadhali, maana yake ni yale ya kufua. Hiki ni kinyesi, ni mtalaki bana, na kina uchafu, kina mabakteria. Kwa hivyo haya maji tunayoona ni machafu, yameharibu ufuo wa bahari, yameharibu kila kitu, na tunaomba tafadhali county government mwamke. Na kuna mitambo kama minne ambayo lazima iangaliwe, si hapa tu, kuna Mtongwe, kuna State House, kuna Old Town. Kwa ufupi, hicho ndicho kilio chetu kikubwa, lakini pia wananchi tunahamasisha kusudi tuweze kupanda mikoko zaidi na tuweze kutunza mazingira.
Asante, wacha nije kwa Bwana Wafula. Wakazi ndio wanaofanya matatizo kama haya. Je, wanapaswa kufanya nini? Na upande wa serikali ya kaunti, jukumu hili labda unaona ni nini wanapaswa kufanya?
Twaomba serikali ya kaunti ya Mombasa itoe pesa, iweke pesa kutengeneza mazingira na kutoa uchafu katika tauni hii ya Mombasa.
Na hatari iliyoko?
Hatari iliyoko ni kama magonjwa yatakuwa mengi na watoto hata wazee hata vijana watakuwa wagonjwa.
Tumeona wengine wakirukaruka, athari zake
Hapa watoto wangali wanarukaruka kwa sababu tuko mbele ya sewage ambayo inapitisha maji ya raw sewage kutoka katika choo za hapa, na tunaomba haya yamalizike kwa sababu mazingira ndio maisha. Bila mazingira hakuna maisha. Kwa hivyo tunaomba sisi kama members wa CBO ya Mombasa tuanze kujenga, tuanze kupanda migongo, tuanze kupanda mangrove trees ili tumalizane na magonjwa ambayo yanaweza kutokea wakati mvua inanyesha. Kwa hivyo sisi tunaomba kila mtu aparticipate, kila mtu akuwe member.
Asante sana Bwana Wafula, labda utueleze wewe pia umekuwa ukishughulika na shughuli hii ya kuweza kuona kwamba eneo hili limeweza kuboreka zaidi. Huu mtambo ulikuwa unafanya kazi kivipi?
Majina yangu ni Paul Mbadha, mimi chairman wa Chuda Lobby Group, na kwa kushirikiana na MCA ambao yuko ofisi kwa sasa, tunaomba Mmeona tukitoka juu kuna marekebisho ya sewage yanaendelea, amefanya bidii. Naomba kazi tushikane mkono na pamoja na MCA tuweze kufanya usafi eneo letu la zuri la kuishi. Alafu kitu kingine, hii treatment plant itakapotengezwa, naomba iwe protected area, ilikuwa watu waweze kuingia ndani wakaribu mali ya serikali.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ndizo semi na lalama kutoka kwa wakazi kuhusiana na kinachoendelea katika eneo hili, na wengi wakihofia kwamba endapo mvua itakaponyesha basi mkurupuko wa magonjwa huenda ukatokea katika kijiji hiki cha Moroto, ambapo kama unavyoona wenyewe wamesema si maji taka ni kinyesi, kulingana na Dr. Mwinga. Na ni baadhi ya mambo tu ambayo yanaendelea kuhusiana na mazingira. NEMA pia wanapaswa kuja kuona ni kipi ambacho wanaweza kufanya, manake ufuo wa Bahari Hindi kwa ujumla umekuwa ukiharibiwa si tu katika eneo hili bali katika upande wa pili ambao ni eneo la Kibarani pia kumekuwa na mambo tele tu, samaki wakikosekana na wakazi wakisema kwamba mbona tunakosa mkate wetu wa siku, na ile hali mashirika husika yapo na wakitaka jukumu zaidi kuweza kufanyika. Rashid na Hassan.